إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. اللهم إنا نعوذ بك من البدع والضلالات، اللهم آمين. إخوة الأماجد، أولا أوصيكم ثم أوصي نفسي بتقوى الله سبحانه، ولقد فاز ونجا المتقون. أما خطبتنا الجمعة اليوم إن شاء الله تعالى سنكون في العنوان ثمرات الثبات على الدين. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikuhusieni vile vile kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Khutba yetu ya Ijumaa ya leo itakuwa katika unwani muhimu, mwendelezo wa khutba iliyopita ambayo tulikuwa tukizungumzia athabatu ala din, lakini leo tutazungumzia thamaratu thabati ala din. Leo tutazungumzia matunda na faida zipatikanazo baada ya mtu kuthibiti katika dini. Ndugu zangu katika iman, tutaongozwa na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala iliyoko katika suratu Ali Imran aya ya 146 hadi aya ya 148, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathira fama wahanu qatala ma'ahu ribbiyuna kathira fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wama dha'ufu wama istakanu wallahu yuhibbu sabirin wama kana liqawlihim illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Faatahum Allahu thawaba ad-dunya wa husna thawabi al-akhirah wallahu yuhibbu almuhsinin. Hii ndo aya ambayo tutaenda nayo katika hutuba yetu ya leo. Allah subhanahu wa ta'ala anatupigia mfano baada ya kuzungumzia masala ya akina Jalut wa Junuda. Alipozungumzia mambo ya akina Jalut na jeshi lake, akafika Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa ka'ayyin min nabiyyin, ni wangapi katika manabii, qatala ma'ahu ribbiyuna kathira, walipigana na watu wao, walipigana na raia zao, wakapigana na makundi mengi sana, lakini manabii hao ilifika mahala wakauawa. Fama wahanu lima aswabahum fi sabilillah, hawakuvunjika moyo kwa yale ambayo yaliwapata katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wama dhaufu, na wala hawakudhoofika pamoja na kuuawa manabii wao, waliendelea kusimama imara, kupigana vita kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fama wahnu wama dhaufu, hawakuweza kuvunjika moyo kutokana na yale ambayo yalikwisha wapata.
Lakini pamoja na hayo yote, wama dhaufu, hawakudhoofika. Wama stakanu, wallahu yuhibbu sabirin, na Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale wote wenye kusubiri. Wama kana liqaulihim, haikuwa kauli yao pamoja na kupigana kwao, pamoja na kupambana na maadui wengi na makafiri wengi, kauli yao kubwa illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana. Walichokisema hawakuweza kuacha dini, hawakutoka kwenye dini, wakawa ni thabati katika dini yao, lakini wakasema rabbana ighfir lana dhunubana, ewe Mola wetu tusamehe makosa yetu, sio ya wale tunaopigana nao vita, sisi wenyewe tusamehe makosa yetu kabla hata ya wale tunaopambana nao. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina, tusamehe madhambi yetu, lakini pia vile vile na makosa tuliyoyafanya yalopindukia kwenye dini yetu hii. Lakini wakasema wathabit aqdamana, tuthibitishe katika dini yako, tuwe ni watu walothibiti imara, walokita imara, walosimama imara katika dini yako. Lakini sio hivyo tu, wathabit aqdamana, utukitishe katika dini yako, wansurna ala alqaumi alkafirin, utunusuru na wale watu ambao ni makafiri, tunusuru na makafiri. Na hii ndiyo njia pekee ya ushindi. Ukiona kwamba wewe una madhambi, ukatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukatengeneza nafsi yako kabla ya adui, ni sababu ya kupata ushindi. Lakini ukijiona wewe umetakasika, yule unaenda kumpiga ni adui, yule unayepambana naye ni adui, basi wewe ni kwepesi zaidi kushindwa, kwa sababu umeona nafsi yako inajitosheleza. Lakini ukijihisi una madhaifu, ni sababu pekee ya kupata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asema wansurna ala alqaumi alkafirin. Allah subhanahu wa ta'ala, faatahumullahu thawaba dunya wa husna thawabi alakhirah. Allah akawalipa malipo ya hapa duniani wakapata ushindi. Allah akawalipa malipo ya hapa duniani wakanusurika, kawalipa malipo ya duniani wakaishi maisha mazuri, lakini wa husna thawabi alakhirah, wakapata thawabu nzuri za akhira ambayo ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema wallahu yuhibbul muhsinin, Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale wenye kutenda wema. Ndugu zangu katika imani, hawa watu walipigana wakapambana na maadui wakiwa na manabii wao, lakini manabii wakauawa. Lakini pamoja na manabii wao kuuawa, hawakurudi nyuma wakasema nabii wetu ameuawa, hapana budi na sisi kuiacha hii dini. Wasema hapana, lazima tupambanie hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndivyo ilivyotokea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya watu wakarudi nyuma wakasema, kama Muhammad amekufa na yeye ndo alikuja na hii dini, kuna haja gani kuendelea kuifuata dini hii? Wakarudi nyuma. Lakini Abu Bakari alisimama kidete kuwapiga vita watu hawa almurtadin, ikaitwa ni harbul murtadin, kuwapiga vita wale wote waloritadi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawaambiaje? Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Lakini haijatosha kuambiwa maneno hayo. Hakuwa Muhammad ni baba wa yoyote katika waume zenu, lakini ni mtume wa Allah na ni wa mwisho katika manabii. Amekwisha ondoka huyu. Ma kana Muhammadun illa rasulun, haijawa Muhammad isipokuwa ni mtume. Qad khalat min qablihi rusul, wamepita kabla yake mitume wengi. Afa imata au kutila inqalabtum ala aqabikum, kama Muhammad yatakufa au kauawa, ninyi mtarudi nyuma mkaiacha dini. Waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'an, yoyote atakayerudi nyuma kaiacha dini hatompatia Allah madhara ya aina yoyote yale. Wasayajizi llahu ash-shakirin, Allah atawalipa wale wote wenye kushukuru. Maana yake ni akina nani? Humul ladhina athbatu aqdamahum fi din, ni wale walokita kisawasawa katika dini, hawakurudi nyuma pamoja na kumkosa nabii wao. Hii ndiyo thamaratu athabati fi din. Haya ndiyo matunda ya mtu kuthibiti katika dini. Hawezi akatetereka, hata kama atapitiwa na hali ngumu, akapitiwa na misukosuko, wakaondokewa na vipenzi wake na wale walokuwa ni hamalatu din, lakini akasimama akakita kisawasawa, hakuweza kurudi nyuma mtu huyo. Ndugu zangu katika imani, Khababu ibn al-Arat radhiyallahu ta'ala anhu, yeye alikuwa ni katika madhuafa usahaba, alikuwa ni katika wale masahaba ambayo ni madhaifu, ambayo la yamliku shay'a min al-mal, alikuwa hamiliki chochote katika mali, na ilikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakidharauliwa na wale Waarabu kabla ya Uislamu. Lakini akasimulia baadhi ya mambo, akasema shakauna ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tunaadhibiwa na Makuraish, tunaadhibiwa na makafiri, wakiwemo akina Bilal ibn Abi Rabah na wengineo, akina Amara ibn Yasir, akina Khabab ibn al-Arati wenyewe. Akasema ikafika mahala tukamuendea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shakauna ila nabii sallallahu alaihi wasallam, tukashtakia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa mutawassadun burdatan lahu fi dhilli al-Kaaba. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tukamkuta amejifunika blanketi lake akiwa pale Al-Kaaba, karibu na Al-Kaaba. Tukamwambia maneno haya, faqulna lahu, tukamwambia ala tastansiru lana, ewe Mtume wa Allah, haututakii nusura kwa Allah? Mbona tunaadhibiwa na hawa makafiri? Mbona tunateswa na hawa makafiri? Ala tastansiru lana, haututakii nusura kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Angalau tuipate nusura ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ala tad'u Allah lana, hautuombei kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hatta yansuruna an adhabi Quraish, angalau atunusuru kutokana na adhabu ya hawa Makuraish. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, akawaambia kana ar-rajulu fi man qablakum, alikuwa mtu katika wale walopita kabla yenu. Hii adhabu mnayoipata kwenu bado ni ndogo. Ilikuwa mtu katika wale walopita kabla yenu, yuhfaru lahu fil ardh, anachimbiwa shimo katika ardhi, alafu anazamishwa pale mpaka kwenye kiuno chake. Yuhfaru lahu fil ardi fayuj'alu fihi, anachimbiwa katika ardhi, anafukiwa mpaka kiunoni. Kisha baada ya hapo fayuja'u bil minshar, kisha msumeno unaletwa, msumeno unaletwa. Asema fayudhau ala ra'sihi, msumeno unawekwa hapa katikati ya kichwa chake, msumeno unawekwa katikati ya kichwa chake. Asema fayushaqu bithnataini, anapasuliwa mapande mawili, pasuliwa kabisa, anachanwa hivi mapande mawili huku na huku. Waliadhibiwa hivi walopita kabla yenu. Fayushaqu bithnataini, anachanwa mapande mawili kwa ajili ya kusema neno la ilaha illa Allah. Fayushaqu bithnataini. Lakini pamoja na hayo yote, wama yasudduhu dhalika an dini, hili halikumzuia yeye kushikamana na dini yake. Anaona mwenzake anachanwa mapande mawili na yeye anafuatwa, anaendelezwa, lakini hawezi akasema nimeacha dini ya nabii wangu. Anaendelea kushikamana na dini yake, anakufa katika ile hali ya kushikamana na dini. Kisha akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa pia vile vile wayumshat biamshati alhadid, na mtu anachanwa chanwa na reki zile za vyuma zimekaa kama kalalib, kama ndoana. Mtu anachanwa chanwa na reki za vyuma kwenye nyama zake, kwenye mwili wake, maduna lahmihi min adhmin, mpaka nyama zake zinamalizika, unabakia mfupa. Chanwa chanwa kabisa, nyama zinaondoka zote, unabakia mfupa, ili aache dini yake, hata yartadda an dini, ili yaritadi aache dini yake. Lakini pamoja na hayo yote, au yasib wama yasudduhu an dhalika fi dini, hilo lote, hayo yote hayakuwazuia wao kushikamana na dini yao. Waliendelea kushikamana na dini, hawakuacha dini zao. Hii ndiyo maana ya thabati katika dini na thamaratu thabati katika dini, na haya ndiyo matunda ya mtu kuwa na thabati kwenye dini yake, hawezi akataraddad. Lakini pia akaendelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wallahi, na kuwapieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la yutimmanna hadha al-amr hatta yasiru ar-rakibu min Sanaa, hakika hii dini itatimia. Bwana Mtume akawaambia masahaba, akiwaambia akina Khabab ibn al-Arat, akina Bilal ibn Rabah, akina Ammara ibn Yasir, Anawaambia msiwe na wasiwasi, pamoja na kwamba mnaadhibiwa, msihofu. La yutimanna hadha al-amr, Allah ataitimiliza dini hii, hatta yasiru rakib min Sanaa, mpaka mtu atapita kuanzia sehemu ya Sanaa na kipando chake ila Hadhramaut, mpaka anafika sehemu ya Hadhramaut, anapiga masafa ya mbali kutoka Sanaa mpaka Hadhramaut. Lakini wakati huo la yakhafu illa Allah au dhi'bi fi ghanamihi, haogopi isipokuwa anamuogopa Allah peke yake, au aogope mbwa mwitu kwenye mbuzi wake. Anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu, yeye peke yake, hakuna wa kuweza kumdhuru. Au aogopee mbwa mwitu wakadhuru mifugo yake. Basi aogopa vitu viwili. Lakini pia akasema walikullin walakinnakum tastajilun. Bwana Mtume akawaambia, lakini ninyi mnaharakia mno. Walakinnakum tastajilun, ninyi mnaharakia, mnaona kama vile nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala qad abta an-nasr, kama vile nusra imechelewa. La, lakinnakum tastajilun. Hii ndiyo tabia ya mwanadamu. Khuliqa al-insanu min ajal, mwanadamu ameumbwa kwa kuharakia kwenye mambo. Allah akasema saurikum ayati fala tastajilun, nitakuonyesheni miujiza yangu wala msiharakieni, kuweni na thabati katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndugu zangu katika imani, hawa watu walikuwa na thabati katika dini ya namna hii. Angalia hadithi aliyoipokea Maimun ibn al-Usbugh radiyallahu ta'ala an qala, amesema Maimun, kuntu bi Baghdad, siku moja nilikuwa katika mji wa Baghdad. Fasami'tu dhajja, nikasikia ukelele kwa nje. Faqultu ma hadha, nikauliza huu kelele ni wa nini nje? Qalu, wakanijibu wakaniambia, Ahmad ibn Hanbal yumtahan, ni Ahmad ibn Hanbal anaadhibiwa, anapewa mtihani juu ya khalqi alquran. Je, Qur'ani ni kiumbe au Qur'ani ni maneno ya Allah? Hii ni kauli, hii ni sauti ya Ahmad ibn Hanbal, anaadhibiwa, anapewa mtihani juu ya Qur'ani, kuumbwa kwa Qur'ani. Wakati huo ulikuwa ni utawala wa Maamun, kabla hajatawala nani? Al-Mu'tasimu billah. Anaadhibiwa kwa sababu amesema Qur'ani ni maneno ya Allah, sio kiumbe. Asema fadakhaltu, nikaingia kwenye sehemu ile anakoadhibiwa Ahmad ibn Hanbal. Falamma dhuriba sautan, Ahmad ibn Hanbal alipopigwa ule mjeledi wa kwanza, faqala bismillah, akasema bismillah, yani kaanna aladhab yabda'u alana, kama vile adhabu ndo inaanza hivi sasa. Walaalla sayaqulu alhamdulillah fima ba'd, yani hapa ndo mwanzo wa adhabu. Asema akapigwa ule mjeledi wa kwanza, akasema bismillah, hata hakutoa sauti ya kulia, akasema bismillah. Lakini akasema fadhuriba bithani, akapigwa mjeledi wa pili, qala la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Falamma dhuriba thalith, alipopigwa mjeledi wa tatu, qala alquranu kalamullah ghairu makhluq, asema Qur'ani ni maneno ya Allah, Qur'ani haijaumbwa, ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Asema falamma dhuriba rabi', alipopigwa mjeledi wa nne, qala, akasema Ahmad ibn Hanbal baada ya kupigwa mjeledi wa nne, qul la yusibana illa ma kataba Allahu lana, hatupatwi isipokuwa na yale aliyotuandikia Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile hayatukosi ila yale ambayo Allah ameandika yatukose, na kadhalika hayatupati ila yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameandika yatupate. Qul la yusibana illa ma kataba Allahu lana, hayatupati sisi katika misiba, katika matatizo, isipokuwa ni yale ambayo Allah amekwisha tuandikia, haya yatatudhuru. Wa'lam anna al-umma law ijtama'u ala an yadhurruka bishay'in lan yadhurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayk. Kama alivyoanza Bwana Mtume asema wa'lamu anna al-umma law ijtama'u ala an yanfa'uka bishay'in lan yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu lak. Tambua kwamba umma mzima wakijikusanya ili wakunufaishe na jambo, hawawezi wakakunufaisha isipokuwa kwa lile ambalo Allah amekuandikia utanufaika nalo. Na laiti wakajikusanya ala ayadhuruka bishai'in, ili wakupatie madhara kwa jambo fulani, la yadhuruka illa bishai'in qad katabahu Allahu alayk, hawatokudhuru ila kwa lile jambo ambalo Allah amekuandikia juu yako utadhurika nayo. Akapigwa mujalladi wa 4, akasema hakika qul la yusibana illa ma kataba Allahu lana, hayatotupata isipokuwa yale ambayo Allah ametuandikia. Asema fadhuriba bi 29 jalda, akapigwa mijeledi 29 ili aache kusema Qur'anu kalamullah, ili aseme Qur'anu makhluq, akakataa. Kapigwa mijeledi 29, hakuacha neno hilo, kabakia hivyo hivyo. Na hapo ndo Muhammad ibn Nuh akamwambia, ya imam, ewe imam, inna min waraika qaumun, nyuma yako kuna watu. Unaona, lau ma athbatta ala hadha, laiti usipothibiti katika hili, la dhalla nasu min waraika, watu watapotea nyuma yako. Endelea kubakia na kuthibiti kwenye dini ili usipoteze wale walioko nyuma yako, usije ukatetereka katika hili, usije ukaogopa adhabu. Endelea kubaki pale pale ili watu wasije wakapotea nyuma yako. Na adhabu ile ilikuwa inatisha. Angalia, lamma amara al-Mamun bimtihani al-ulama fi fitnati khalqi al-Quran, ndio hapo Maamun alipoamrisha sasa wanawachuoni wote wapewe mtihani kwenye zama zake juu ya kuumbwa kwa Qur'an, kwa sababu hawa watu walikuwa wana madhahibu ya Kishia hawa. Alipoamrisha kwamba wote wanawachuoni wapewe mtihani juu ya kuumbwa kwa Qur'an, wakana mimma jaa fi kitabihi, ikaja katika barua aliyoiandika Imamu al-Maamun kwa wale ulatul umur, akaiandika barua akawaambia, waman lam yarji an shirkihi wa lam yaqul anna al-Qur'ana makhluq, na yoyote ambayo hatorejea kwenye shiriki yake na wala hatosema kwamba Qur'ani imeumbwa, asema fahmiluhum ajma'in mawthuqina ila askari amiri almu'minin, wachukueni wote wakiwa wamefungwa pingu, waletwe mpaka kwenye jeshi la kiongozi wa waumini ambaye ni Maamun. Fa in lam yarji'u, kama hawatoacha kuyasema maneno hayo, wayatubu, na wakatubia, yani wakarejea wakatubia, maanake wakarudi anavyotaka yeye, ahmiluhum jami'an ala sayf, wote wakateni shingo zao, wakateni kateni shingo zao, wachinjeni. Miongoni mwa watu waliopewa mtihani mkubwa ndio huyu Jemedari Ahmad ibn Hanbal Abu Abdillah radiyallahu ta'ala anhu, rahimahullahu ta'ala. Faajaba alqaumu kulluhum ila anna alqur'ana makhluq, watu wote wakasema basi kama ndo tunachinjwa tumesarende Qur'ani bwana, sisi tumeshasarenda Qur'ani imeumbwa, sio maneno ya Mungu. Illa al-arba, isipokuwa wakabakia watu wanne peke yake. Na hao wanne ni akina nani? Wa kwanza wao ndio huyu ambayo ni Ahmad ibn Hanbal wa Sajada wa Aqariri Alqawariri. Ahmad pamoja na Sajada pamoja na Qawariri pamoja na Muhammad ibn Nuh. Hawa watu wanne ndio wakabakia na msimamo wa kusema kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, sio kiumbe. Wakabakia kwenye thabati ile. Faamarahum Ishaqa ibn Ibrahim fashuddu fi alhadid. Ishaqa ibn Ibrahim akaamrisha hawa watu wakafungwa pingu wote. Lakini falamma kana min alghad, ilipofika kesho wakaitwa tena kwa kiongozi, wakaulizwa ma taquluna fi Qur'an, mwasemaje juu ya Qur'an? Hawa wanne hawa walobakia, hizi namba 4 hizi, wakaulizwa tena kesho yake. Wenzao wote wameshasameheka baada ya kusema Qur'ani bwana ni kiumbe. Ninyi wanne mnasemaje juu ya Qur'ani? Jana mlikataa, leo mnasemaje? Baada ya kuulizwa swali hilo, bas wakati huo yusaquna fil hadid, akasema mmoja katika wao akasema faada alaihim almihna faajaba Sajjada. Sajjada akasema ila anna alqur'ana makhluq. Katika hao wanne Sajjada akasema hapana, mimi nasema Qur'ani imeumbwa bwana, sio maneno ya Allah. Akaambiwa weka pembeni. Wakabaki watatu. Walipobakia hao watatu, basi wakarudishwa tena jela, wakisubiriwa tena kesho waje waulizwe swali hilo. Basi ikafika kesho yake, wakaitwa tena kwa kiongozi, wakaulizwa ma taquluna fil Qur'an, mwasemaje juu ya Qur'an? Mmoja katika wao akasema, naye ni Al-Qawariri, akasema aqulu anna al-Qur'ana makhluq, mimi nasema Qur'ani imeumbwa. Ambiwa basi khali sabila, mwacheni, kaachwa huru. Wakabaki wawili, Muhammad ibn Nuh pamoja na Ahmad ibn Hanbal rahimahumullahu ta'ala. Wakabakia wawili. Baada ya kubakia wawili hawa, kesho yake wakaitwa tena, wakaulizwa ma taquluna fil Qur'an, mwasemaje kwenye Qur'an? Muhammad ibn Nuh pamoja na Ahmad ibn Hanbal wakabaki wakathibiti katika neno la kusema anna Qur'ana kalamullah. Ndio Muhammad ibn Nuh akamwambia Ahmad ibn Hanbal, nyuma yako kuna watu, usidhanie sisi wawili tu ndio tutaokoka tukisema maneno haya. Pamoja na kwamba kulikuwa na uwezekano wa kusema kwamba illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, kulikuwa na uwezekano wa kusema bwana Qur'ani bwana ni makhluku bwana, lakini nyoyo zetu zimetulizana katika imani. Lakini wakaona tukiyasema maneno haya watu nyuma yetu watapotea wangapi? Hawakuangalia maslahi yao wawili, bali wakaangalia maslahi ya umma. Wasema la, si tutathibiti hivyo hivyo. Fa ukhidhu ila sijin, wakachukuliwa hawa watu kupelekwa jela kwa ajili ya kufungwa, na wakafungwa wakateswa muda mrefu. Wakaenda wakafungwa katika jela ya wapi? Tarsus. Wakapelekwa sehemu ya Tarsus ambayo ilikuwa ni jela kuu la kuwafunga watu. Muda haukurefuka wakasikia anna al-Maamuna qad mata, Maamun walikuwa akiwatesa amekwisha kufa, lakini ameingia katika daula, ametawala al-Mu'tasimu billah. Lakini pia hawakufunguliwa, wakaendelea kuipata adhabu hiyo. Pamoja na hivyo walifanya kazi kubwa kule katika jela, wakafanya kazi ya kusilimisha watu wengi sana, mpaka siku anakufa Ahmad ibn Hanbal wakasilimu mamilioni ya watu, zaidi ya milioni 2 kwa kifo cha Ahmad ibn Hanbal. Angalia nyuma yake kulikuwa na watu wa aina gani? Watu milioni 2 wamesilimu kwa kufa Ahmad ibn Hanbal akiwa na thabati kwenye dini. Hii ndiyo faida na matunda ya kuwa na thabati kwenye dini. Alhamdulillah wa kafa, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i al-mustafa wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Usikum marratan thaniya thumma usi nafsi bitaqwa Allahi subhana wa laqad faza wa najal muttaqun. Ndugu zangu katika imani, nikuhusieni kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala. Hasan al-Basri, rahma na amani za Allah ziwe juu yake, aliwahi kusema, asema sunnatukum wallahi, sunnatukum wallahu alladhi la ilaha illa hu, hii suna yenu hii na kuwapieni, ambaye hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah. Hii suna yenu mnayoshikamana nayo leo, ambayo pia mnashikamana nayo kwenye ncha, mnakaribia kuiacha mwikimbie. Akasema bainahuma baina alghali waljafi, kuna wapo watu wameishikilia sunna kwa mashiko ya juu zaidi, kuna wapo wameishikilia sunna kwa kunyenyekea. Akitishwa tu kidogo, hata kwa kufinywa kwenye sikio, asema hapana, mimi sio Muislamu. Kwa kufinywa tu asema hakika suna yenu hii iko baina ya ghali waljafi, fasbiru alaiha rahimakumullah, subirini juu ya hiyo sunna, Allah kurehemuni. Fasbiru alaiha rahimakumullah, subirini. Fa inna ahla sunna kanu aqallu nnasi fima madha, hakika ya watu wa sunna walikuwa ni wachache kuanzia zama zile, hawajawahi kuwa wengi watu wa sunna. Fa inna ahla sunna, hakika ya watu wa sunna, kanu aqalla nnasi fima madha, walikuwa ni watu wachache katika zama zilizopita.
Wa hum aqallu nasi fima baqiya, lakini bado ni watu wachache mpaka leo hii. Ndio tulisema Ijumaa iliyopita, bada alislamu ghariba wa sayaghudu ghariba kama bada. Uislamu umeanza ni mgeni na utarudi ukiwa ni mgeni kama ulivyoanza, lakini fatuba lilghuraba, pepo itakuwa ni ya wale wageni. Man humul ghuraba ya Rasulullah? Alladhina yuslihuna ma afsada an-nas, ni wale ambao wanafanya mazuri, wanatengeneza baada ya watu kuharibu. Kwa hiyo hakika watu wa sunna kanu aqallu nasi fima madha wa hum aqallu nasi fima baqi, walikuwa ni watu wachache katika zama zilizopita, lakini pia ni watu wachache mpaka hivi leo. Asema alladhina lam yadhhabu ma ahli al-itrafi fi itrafihim wala ma ahli al-bid'i fi bid'ihim. Watu wa sunna ni wale ambaye hawajaenda pamoja na wale wenye kuvuka mipaka kwenye kuvuka kwao mipaka, wala hawajaenda na watu wa bid'a kwenye bid'a zao, hawajaenda. Leo hii inasikitisha, hata watu wa sunna pia bado pia vile vile wanaitwa katika mambo ya kizushi, mambo ya ajabu. Mtu anashirikishwa pia, anaambiwa na wewe utakuwa pia na wewe katika mgeni rasmi kwenye maulidi, wewe utakuwa ni mgeni rasmi kwenye jambo fulani, kwenye zawia fulani ya shekhe fulani. Hawa bado yanafanywa na watu, na anasema mimi bado ni katika ahlu sunna. Hawajawahi kwenda pamoja na watu wa bid'a kwenye bid'a zao, wala hawajawahi kwenda pamoja na wenye kuvuka mipaka kwenye kuvuka mipaka kwao. Lakini pamoja na hayo yote, wasabaru ala sunnatihim, wakasubiri juu ya sunna yao. Laqaw rabbahum kadhalika, wakakutana na Mola wao wakiwa katika ile sunna. Kisha akasema fakadhalika insha Allahu fakunu, hivyo hivyo Allah akitaka kuweni hivyo, Allah akitaka kuweni hivyo. Akhiran, walkalamu dhu shujun wa sanastamiru fi jum'i al-ati, lakini naqulu, tuseme ndugu zangu katika imani, Allah atukitishe katika sunna, atusubirishe katika sunna, tukiwa katika majonzi na mafadhaiko makubwa. Idha nadharna yaminan wa shimalan wa waraan wa amamana, tukitizama kulia na kushoto, tukitizama mbele na nyuma. Leo hii khasatan fi hadha almasjid, hasa katika msikiti huu hatumuoni mzee wetu, kiongozi wetu, Allah mrehemu mahala aliko. Hatumuoni mzee wetu, kiongozi wetu aliyetamasaki na sunna, aliyejitahidi kuhakikisha Uislamu unasonga mbele, Uislamu unapiga hatua kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Fakadhalika kunu, tunasema hivyo hivyo walivyokuwa mzee wetu, tunatakana tuige mifano hii. Kuweni katika hali hii, kuweni ninyi ni watu wa kushikamana na sunna, kuweni ninyi ni watu wa kushikamana na dini. Ni mangapi walioyapata wazee wetu kwenye misukosuko kwenye dini hii? Wametukanwa mara ngapi wazee wetu? Mpaka kupigwa wamepigwa, mpaka kupewa maneno machafu wamepewa, lakini wakathibiti katika dini. Man asha ala shay'in shaba alayhi, atakayeishi kwenye jambo akadumu nalo atakulia, atadumu kwenye jambo hilo. Wa man shaba ala shay'in mata alayhi, na atakayefia katika jambo na atakayeishi katika jambo atafia kwenye jambo hilo. Waman mata ala shay'in bu'itha alayhi yawm alqiyama, atafufuliwa juu ya jambo hilo siku ya Kiyama. Na atakayefia kwa jambo atafufuliwa juu ya jambo hilo siku ya Kiyama. Ukiwa na thabati katika dini, ukafia katika dini, Allah subhanahu wa ta'ala atakufisha katika dini, atakufufua katika dini. Wewe ni katika watu wa dini. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu mzee wetu, amthibitishie kauli thabit, na wale wote. Allahumma irham mautana wa mauta almuslimin waghfir lahum dhunubahum. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arda anil khulafa'i al arba Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali Wa an sairi sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salah.